Nisikilize vizuri. Hili jambo niloliongea hapa ni jambo zito sana. Jambo linalohusu mke wa mtu ni jambo kubwa sana Diki. Iko hivi, kuanzia leo nahitaji ukae pembeni na hii game. Acha, usiliingilie, niachie mimi. Nitamtafuta huyu anayetembea na mke wa kakaangu.
Sasa mimi nitaachana vipi na hili swala? Wewe inatakiwa ushirikiane na mimi ili tumjue huyo fisadi, huyo mtu mbaya ambaye anatembea na shemeji yako. Na naamini nikishampata kakako ataniamini sasa hivi. Hey, mimi nataka nimkamate.
Diki, usichokielewa ni kipi? Nimesema hivi, kaa mbali na hili swala. Niachie mimi. Kaa mbali na hili swala, niachie mimi. Mimi nitamtafuta huyu anayetembea na mke wa kakaangu. Nitamtafuta mimi na sio wewe.
Ah. Nitaondoka. Sawa, tutaona. Mimi naona nitamkamata mwizi mapema.
Naona dunia inaniangukia, unifunike nisione nuru tena. Kaka atajua kila.
Nilijaribu sana kumfuatilia, lakini sikugundua aliingia nyumba gani. Alinipotea.
Alfonsi,
Naam kaka.
tafadhali jitahidi ufanye haraka. Nahisi hatari. Nahisi hatari kubwa sana. Ndiyo maana nimekuja kukuhimiza ufanye hivyo haraka. Tafadhali tumia akili yako, tumia nguvu zako, tumia ufanisi mkubwa kwenye hili ili tumpate huyu mtu ni nani. Inaumiza sana.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kaka, unamwamini sana huyu mtu ulimpatia hii kazi?
Shem lake mwenyewe huyo. Niambie.
Mimi mzima.
Nakuona upo kama chuma cha pua. Sasa vipi bwana mkubwa yupo?
Ndio mambo yale yale niliyotoka kusema. Hivi wewe nikuulize swali. Wewe ni mwanaume au mwanamke?
Mbona mimi sina maziwa alafu kuipo wewe unaniambiaje mimi mwanaume kama mwanamke? Umeona nini hapa kwangu mimi? Na nini labda mpaka unaniambia hivyo mimi mwanaume kama mwanamke?
Maana mwanaume lakini kama mwanamke una mambo ya kiumbea, umbea, umbea. Liangalie kwanza lilipaukiana kazi ya kufuatilia mambo ya watu. Wewe anakuhusu nini? Na ukitaka kujua habari za mwanaume mwenzio, wewe ndio mwanaume na bibi utafute. Sio mimi nikupe habari zake. Wewe vipi?
Unajua mimi hapa mzee wa Black News. Hakuna mtu asiyojua mtaa huu kama Diki mzee wa Black News, mzee wa update. Sasa mimi natoaga update sawa kwa watu wale ambao wanahitaji update zangu. Kwa wale wasiohitaji ndio mwisho wa siku nanika mimi mbea, mimi mbea mimi. Sasa nikupe sifa. Pia nimpe sifa bro. Yaani sasa hivi unanawili. Umekuwa beautiful girl.
Ninamwamini sana. Ndio maana nimeamua kumtafuta na kumpa hiyo kazi. Kwa Kwa sababu tumekuwa tukisaidiana mambo mengi. Hivyo nina imani pia anaweza kunisaidia.
Sawa kaka Kapela, lakini mimi naona kama umeliharakisha sana hili jambo. Unajua kaka, jambo la kuchukuliwa mke sio jambo dogo. Alafu sio jambo la kumtangazia kila mtu kaka. Huoni kama ni kujifedhesha? Mimi nipo, wewe upo. Kwa nini hili swala tusingedili nalo mimi na wewe?
Natamani ningelifanya mwenyewe, lakini niko na mambo mengi. Nikishughulikia hili swala, nyumbani hapatolika. Mimi ndo kila kitu nyumbani. Nitakuwa mjinga sana kama nitashughulikia swala la kumtafuta mtu hali ya kuwa inatakiwa nipambane kutafuta chakula.
Ni sawa, lakini mimi nipo kaka. Naweza kuifanya hii kazi vizuri kabisa. Ni swala tu la wewe kuniamini. Kisha nitahakikisha nampata huyo mtu.
Ninakuamini. Tena ninakuamini sana. Lakini sitaki ndugu yangu au mtu wangu yeyote wa karibu ahusike kwenye hili swala.
Yaani umependeza. Mtoto unaonekana white si white, mweupe si mweupe, mweusi si mweusi. Upo small small small. Kati kati.
Sasa na mimi nakupa jibu langu. Oa na wewe ili na wewe wakikutana na mkeo njiani wamsimamishe, wamwambie upo small katikati, pembeni, kushoto na kulia. Tulione kwanza kubwa zima. Ovyo.
Mimi nataka nikuulize. Hivi kwa hiyo wewe na blaza sasa hivi mko fresh kabisa, baridi barafu yani nganga au?
Yaani ukitoka kushoto unakuja la kulia, ukitoka nyuma unakuja la mbele. Hivi wewe nikujibu mara ngapi? Au wewe umesikia nini kuhusu mimi na Kapela? Nani ambaye alikwambia si hatuko sawa?
Mimi nimeuliza tu.
Wewe kama kazi ya kufanya una katandike msala uswali. Umenielewa? Kufuatilia mambo yangu koma. Umenielewa eh? Alafu kingine wewe ni mtoto wa kiume. Jamani nyie, hapa nilipo nina wasiwasi na wewe. Unaweza hata usiwe mwanaume.
Mimi mwanaume? Wewe unaonaje?
Wewe nahisi hata hiyo yenyewe haipo.
Nini?
Eh.
Nikuoneshe kwa hiyo.
Kwa wanaume gani uliokuwa nao?
Nakuuliza nikuoneshe uangalie.
Hebu nipishe mimi usinikoseshe hela asubuhi asubuhi sasa hivi.
Huyo ananiambia mimi sioi wakati mimi mademu wananishobokea, mimi siwataki. Wewe subiri nitakuonesha wewe. Huyo ananiambia mimi
Kwa sababu wewe bado hujaoa. Ndio maana unaongea kiurahisi tu. Ila siku ukioa utakuja kuyahisi maumivu ninayoyahisi. Sitaki ndugu yangu yeyote aingie kwenye dhambi ninayoenda kuifanya. Maana nitakapompata nitamfanya kitu kibaya sana.
Kaka atajua kila kitu, hatonipenda tena. Moyo unaumia, sina chukia shemeji unafurahi.
Kaka, usifike huko. Mbona kama unaanza sasa kunitisha? Eh? Ina maana hili swala linataka kwenda kupelekea sasa kitokee kitu ambacho kitakuumiza wewe na kitaniumiza mimi na familia yetu kwa ujumla. Wewe unataka kumfanya nini huyo mtu?
Masatu, ni mapema sana. Ni mapema sana wewe kujua. Uwe na siku njema.
Kaka atajua kila kitu, hatonipenda tena. Moyo unaumia, nafsi nachukia, shemeji unafurahia.
Majuto ni mjukuu, lengo hatujafanikiwa. Kaka akijua shemeji tambua, anaweza kuniua.
Tipex, huwezi kuamini, kuna jambo linanitafuna sana tena sana. Kila nikijaribu kutafakari sipati majibu kwa sahihi.
Ni jambo gani hilo ndugu yangu?
Unajua, nilimshuhudia mke wa mtu akibananishwa kichochoroni. Nilipotoka kwenda kumwambia mumewe ili twende, cha ajabu tumeenda tumewakosa. Mwanamke ndo niliobatika kumjua, lakini sio mwanaume alombananisha kichochoroni.
Ndugu yangu, always uishwage udambudambu. Alafu pia ili jambo ni gumu sana kwako. Nashindwa kuelewa. Yaani ulivyoenda kumpeleka yule mwanaume au kuwakuta yani.
Hatujawakuta, yani hatujawakuta. Sasa nikahisi kwamba hawa kuna mtu alikuja nyuma yangu akawatonya. Maana mimi hapa kote wananijua. Mimi ndo mzee wa news.
Nimefanikiwa kumjua mtu wa pili yule ambaye alitufumania.
Ni nani huyo?
Diki.
Diki huyu huyu?
Ushaharibika.
Kama Diki huyu huyu ninavyomjua mimi, kila kitu kishaharibika, kwa sababu atasambaza umbea mtaa mzima na kila mtu atajua hili. Uone ushajiingiza kwenye shida ujue.
Sema nini? Mimi nimeongea naye na nimempa warning. Nimemwambia hili jambo ni jambo la kifamilia, kwa hiyo akae nalo mbali. Lakini pia asisambaze hizi habari kwa mtu mwingine yoyote. Sema wakati nazungumza naye nimejaribu kumpeleleza pia kama alifanikiwa kumjua yule mtu ambaye alikuwa anafanya romance na shemeji kwenye vichochoro. Wanavyoona na vile nilivyoongea naye inaonyesha kabisa yule mtu hakuweza kumtambua
Hilo zuri, hilo zuri. Na bora endelee kujua hivyo hivyo, asimfahamu mtu yoyote. Maana akisema ajue kama ni wewe, ujue kila kitu kimeharibika. Ataanza kusambaza tena umbea ni mtu fulani mpaka kwa blow itamfikia hili swala.
News zote zinapatikana hapa. Ila sasa hivi imefikia stage mpaka na huyo jamaa hatuna maelewano mazuri. Yaani mimi inaonekana ndo chanzo cha kutaka kuharibu ndoa ya watu. Sasa kila nikijaribu kufikiria namna ya kumthibitishia hizo habari nashindwa.
Mzee, hiyo umeikanyaga. Umeyakanyaga. Unajua, yani hapo cha muhimu ni wewe kutafuta uthibitisho kumthibitishia hilo. Okay. Ni sawa. Umesema umemwona huyo mwanamke. Ni nani?
Kwa hapo hii ni breaking news. Mpaka nithibitishe. Mimi ndo TBS wa umbea. Mpaka nikishathibitisha, nikishajua ndo nitakuja kukwambia kwamba ni nani huyo mwanamke. Wala hata usijali ndugu yangu. Kwa hiyo ondoa hofu. Tipex. Hatari sana.
kabisa. Kila kitu kitaharibika. Sema nini? Kuna jambo lingine ambalo tayari linaendelea nyuma ya kapeti.
Lipi hilo?
Blaza akamweka mtu kwa ajili ya kuchunguza ni nani ambaye anadate na mke wake. Sema tu nachomshukuru Mungu ni kwamba huyo mtu tayari mimi nimeshamjua.
Nani tena?
Yupo jamaa mmoja tu hivi. Nitakuonyesha ukifika wakati.
Sawa. Inabidi ufanye haraka sana niweze kumjua ili niangalie njia gani nitakayoitumia. Nitakachokifanya mimi naomba ukifuate. Kwa sababu nakujua vizuri wewe. Unaweza kukurupuka au unaweza kufanya maamuzi ambayo wewe unajua wewe katika kichwa chako afu kaja kukuharibia. Sijui umenielewa vizuri.
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu. Lakini sema tu mimi nafikiria mwanangu tu ni mwagane na shemeji.
Unasema nini wewe? Ese, hilo swali sikushauri. Ukifanya hivyo umeharibu. Yaani umeharibu, umeharibu, umeharibu. Kwa sababu ukimkataa ushemeji kuna vitu vitabadilika. Alafu lazima bro atajua. Mimi sikushauri hivyo. Na ndio maana nakwambia unakurupuka. Tumia kwanza akili. Mimi siko sawa na wewe kabisa kwenye hilo.
Kaka akijua shemeji tambua anaweza kuniua. Nimezama penzini na ujanja sina tena, macho yangu siamini. Shemeji kanogewa noma, penzi la mke wa kaka, penzi linanitesa
Tena bora hata tulivyokutana hapa. Maana nilikuwa na plani ya kukuita uje nyumbani kwangu tuzungumze. Nimeonana na yule mpuuzi mwenzio, nimezungumza naye na nikamwambia aachane na wewe. Jibu lake alilonipa kama ulilonipa wewe. Nikamuuliza sababu ni nini, bado kajifanya kama kuna siri hivi. Masato, hebu naomba uniambie. Ni siri gani hiyo ambayo inafanya nyinyi msiachane? Unajua mnaniweka kwenye wakati mgumu sana.
Kama yeye shemeji kakataa kukwambia sababu ni ipi, nadhani mimi sina haja ya kukwambia kwa sasa. Tujipe muda. Lakini kuna jambo nataka nikwambie.
Moyoni nina majeraha, mapenzi ya mondo utu, maumivu na majuto, ujabada maisha ya furaha kupita. Nimeteleza kama mtoto, maisha yangu yote najuta. Nimezama penzini na ujanja sina tena, macho yangu siamini. Shemeji kanogewa noma, penzi la mke wa kaka, penzi linanitesa, linanipa mashaka. Penzi la mke wa kaka, penzi linanitesa, linanipa mashaka.